Mlingoja nikato yaani mlingoja nikaenda Nairobi mkachinja kuku hapa. Mlichinja kuku hapa. Mbona sioni kuku zote vile niliwacha kwa store huko? Mlichinja kuku.
Tulichinjia mtumishi.
Mtumishi gani?
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu gani?
Ule mchungaji wetu wa kanisa huyo mmoja tu, pastor.
Mnachinjia pastor kuku na mimi mwenyewe sijatoa ruhusa. Pastor hiyo alikuwa mbona sijakujulishwa pastor alikuwa anakuja hapa?
Pastor alikuwa anatembea pastor.
Ah.
Sasa ikabidi tu tuchinje hiyo kuku.
Sasa akitembea pastor lazima mzee ya nyumba ajue. Mbona alitembea pastor? Mbona alikuja huku nipigie simu kwamba pastor amekuja hapa?
Sasa si alikuwa pastor, akakuja tu akaingia, sasa ikabidi tushughulike.
Ah. Pastor inatakana watu wote wakiwa kwa boma, mzee na mke wake na watoto. Pastor inafanywa aje na mzee ya boma yuko?
Sasa mambo ya Mungu unazuia kweli?
Mulijie
Si unakaribisha.
Aniko naongea na unanijibu jibu hapa. Mlichinja kuku gani? Mlichinja gani?
Jogoo ile kubwa, ile kubwa.
Mlichinja jogoo gani? Mlichinja jogoo kubwa ndio jogoo nataka nipeleke nini kanisani nitoe fungu la 10 Jumapili.
Si mchungaji alikula, sasa si imeendea hapo, si bado tu.
Mchungaji hawezi kukula fungu la 10, ni mchungaji anakula malimbuko. Unajua watu ya malimbuko, mchungaji anakula malimbuko, ulichinjia mkuku mchungaji kuku la nini? Ulichinjia mchungaji kuku ya nini ya fungu la 10?
Sasa mchungaji ni ya Mungu, sasa tungefanyaje?
Ah. Na mnafanya vitu inafuatwa vile imeandikwa kwa maandiko. Mchungaji anakula malimbuko, anakulaje tena kuku ya kutoa fungu la 10? Eh? Ni mnafanya mchezo. Yaani mzee
Tulikuwa tunataka kupokea baraka.
Ah, paka anatawala, mkakua mkabaki hapa mkakuwa panya. Paka aliondoka hapa mkabaki hapa mkakuwa panya mkaanza kutawala. Mzee akitoka nyinyi mnatawala hapa. Na mchungaji alikula jogoo mwenyewe akamaliza jogoo. Mchungaji alimaliza jogoo mwenyewe.
Nilipewa watoto shingo na miguu.
Ah. Sasa unaona upe mtoto shonga ungepea hata watoto wakule nini? Mchungaji anakula nini masteki yote na mbavu yote. Mbavu ilienda wapi? Imondo ilienda wapi? Imondo ilikuwa ya mzee ya boma. Chindumbu ilienda wapi?
Si bora ni mwanaume tu anakula.
Ah. Ni mnafanyanga vitu zingine. Hiyo ni inakuwa ya mzee ya boma. Na nini hii vijana wako wapi vijana? Si niliacha hapa nikasema wapange mitifari hapa. Wengine wapuruni wasonjore nini wapuruni mamiti wachunge wasoronje mafito wapange. Wa vijana wanaenda wapi? Eh? Na wa boy? We boy. Hebu itie mimi boy aenda nitafutia kwa jirani huko kwa nini? Anipelekee charging kwa simu kwa senda huko. Eh?
Kama wameenda kucheza.
Saa asubuhi watoto wanaenda kucheza wapi? Na hiyo wapi watoto wengine? Si ilikuwa iko mtoto nimeona hapa hii. Iko wapi hii watoto hii wapi mapacha nilikuwa nimeambia waende wa nini? Nilikuwa nimeambia waende wanyoe nywele. Nilikuwa 10 bob 10 bob. Watoto mbona hawajanyoa nywele?
Hawakuweza kuenda tena.
Wakuweza kwenda ndio kuniambia nini sasa? Wewe mama uko kwa boma watoto wakuweza kwenda na wamewachua pesa. Hiyo ndio kusema vitu gani hiyo? Wako wapi kwanza? Hebu hiyo atanyolewa na makasi hiyo. Yaani mzee akitoka tu kwa boma tu nyinyi mnatawala tu, mnatawala tu. Hmm? Mwezi kukuwa responsible. Nimetoka tu kwa boma kama kuna watu wamekuwa wanakuja tu kwa hii boma tu anyhow. Wapi tarimbo? Nimetafuta tarimbo kwa bedroom hakuna. Wapi tarimbo?
Yuko kwa jirani huko juu.
Nani alisema mnapeana vitu kwa jirani kama mimi mzee ya boma sijatoa ruhusa? Yaani nikitoka mnakuwa loose tu mnakupeana peana vitu hiyo. Mnapeana peana vitu hiyo nini? Wapi nini? Wapi na wapi betri? Wapi betri?
Beti gani tena?
Si betri moja hapa. Wapi betri? Wapi betri?
Hiyo sijui boy alienda nayo ama nini. Hiyo sijaona hata.
Anaenda nini? Anaenda na betri wapi?
Hiyo hata sijaona kabisa.
Ah. Next time nyinyi mko na nini?
Kama wameenda kusikia boy.
Mlikuwa mmechoka na mimi kwa hii boma ama nini? Next time nikienda Nairobi mtakaa kwa jirani. Tafunga makofuli hapa nikirudi ndio muingie. Kwa sababu nimeona nikiwawacha mnakaa loose sana. Hmm? Oh. Mnawacha boma tu inakaa loose loose hivyo. Hmm? Sasa huyo mchungaji huyo pastor alisemaje?
Pastor alituombea tu na akatubariki.
Ah. Mnafanya vitu.
Akasema itarudi tena na tena.
Mnafanyanga vitu kinyume sana. Sasa Jumapili ni kesho. Tutatoa nini fungu la 10?
Mungu ataleta.
Ah. Mnafanya vitu kienyeji sana hapo. Yaani mzee ametoka tu nyinyi mume nini? Wapi kijana? Nimesema kimunitie boy aenda akibisha simu hii kwa nini? Au kwa senda huko waende wachache. Eh? Ama betri tena wamechukua betri wameenda nayo kwa Simba yao. Unajua watoto hiyo wanaona wamekuwa wakubwa wamemea mandevu hapa. Kama mtu anaona amekuwa mkubwa amemea mandevu, aende kwake. Kumea ndevu nani alisema kumea ndevu ni nini? Kama ameona hiyo ndevu ni kubwa, aende kwake au anunue mabetri zake asikisie manini, maufa zake huko.
Lakini si ni watoto yako tu baba.
Ah, watoto bwana, uweze kupembeleza kutekesa tekesa watoto. Wewe ndio unatekesa watoto kwa hii boma hii. Unatekesa watoto hapa hivi. Mchinje chokoo na mkule na pasta yote na mimi nikuje nipate hakuna kitu. Unakaaje hapa hivi? Wana nini tarimbo, hebu tafuta mtafutie tarimbo. Jirani akiomba kitu anarudisha haraka. Kwa namna gani hapa?